Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi wewe ulivyo mkuu. Nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu,
Roho yangu mwinue Baba, yainue matendo ya Mungu aliye hai. Ni Mungu aliyekuweka, ni Mungu aliyekuumba roho yangu. Oh, roho, kuna Mungu mwingine zaidi ya huyo. Ni yeye awezaye kutenda mambo makubwa, roho yangu. Oh, haleluya. Hey.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, oh, milima hupendeza macho sana, upepo nao wafurahia. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, yeye upepo nao wafurahia.
Tukuza jina la Baba. Haleluya. Yeye awezaye kuyatenda mambo ya ajabu. Haleluya.
Nikikumbuka
Kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni.
Lead you in this.
Kwa kuweza kuruhusu kanisa la Kiafrika pamoja na kanisa la wazungu.
Kuungana hapa kwa leo.
It's been a pleasure getting to know you, your family, brothers. Mishi was a good sister, mother, grandmother, and certainly friend and spiritual sister.
Ni furaha sana kujua ndugu zake Mishi pamoja na ndugu zake, amekuwa ni mtu mzuri kanisani, na kwa hivyo ni furaha sana.
So we're gathered here at this service led by pastors because Mishi knew that life and death are sacred.
Kwa hivyo tunakutana hapa kwa kanisani pamoja na wapastere kulingana kuwa Mishi alijua kuwa kuko maisha na kuko kifo.
Regardless of our faith, the death of a loved one causes us to feel deeply and to seek meaning.
Na kulingana na kifo, kulingana na imani tulio nayo, kifo inatuweka kuwa tuweze kujua maana ya maisha pamoja na ndugu.
The good news is God is generous
Ila habari nzuri ni kuwa Mungu ni mwema
in sharing meaning and comfort and encouragement.
na anatupatia maana.
He gives that to us through his word and his Holy Spirit.
Anatupatia sisi kupitia maneno yake na Roho Mtakatifu.
So I just like to say a prayer right now to ask God to preside over us.
Kwa hivyo ningelitaka niombe kidogo, afu nimwalike Mungu aweze kuwa pamoja nasi.
Shall we pray?
Tuombe.
Lord, Father, Son, and Holy Spirit, thank you so much for the life of Mishi Elewa. Lord, we ask that you would comfort, bless her family at this time. Thank you for the influence that she has had on all of us. Lord, may your Holy Spirit touch us as we worship you and honor Mishi today. In Jesus' name, amen.
Amen.
Tunaendelea na wimbo kidogo.
We will continue with song.
193, nyimbo za wokovu. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu nangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana Injili 11:25-26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili 4:17 hadi 18. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni.
Let's pray.
Tupe leo
Riziki zetu, tusamehe
makosa yetu kama sisi tuwasamehe.
nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen.
Wakorintho.
Let's read Corinthians.
Wakorintho wa pili sura 5 kuanzia mstari wa kwanza taishia kwenye mstari wa 5.
2 Corinthians 5, starting 1 to 5.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanyia kwa ajili ya neno hili, hilo ni neno hili ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Yohana Injili.
Tunasoma Yohana Injili
We'll read John
14 na mstari wa kwanza hadi 6.
14, 1 to 6.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mnaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amen. Mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nobody comes to Father but from the way through Christ.
Na baada ya hayo
And after that,
tutasikia maisha ya marehemu
we will hear about life of our lost
na wimbo toka familia.
and a song from a family.
Jambo nyote jameni,
Good morning.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Natoa kwanza shukurani za dhati
I'm going to give thanks, sincerely thank,
kwa wote waliacha shughuli zao
for those who left their duties
na kuja kusindikiza mwili wa ndugu yetu amefariki, dada yetu,
and escort our sister, our auntie, our mom.
shangazi yetu, mama yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuna kijana ambao macho anaona vizuri kwa kusoma
If there is a teen who has great eyes to see,
maisha ya dada yetu, ataweza karibia. Karibu kijana.
we want to welcome you.
Na kwenda kusoma maisha ya marehemu.
We are going to read the life of our lost.
Maisha ya marehemu Martha Mishi Tabise Elelwa wa Engele,
The life of our lost Martha,
mtoto wa familia ya Bafulo, nyumba ya Engele.
the daughter of the family of
Bafulo.
Bafulo.
Alizaliwa katika kijiji cha Afulo tarehe 1 Januari mwaka 1944.
She was born in Buffalo, January 1st,
44.
1944.
Baba yake aliitwa kwa jina la Andrea Alimasi Engele.
Her father named Alimasi
Engele Andrea,
Andrea, Alimasi Andrea,
wa familia ya Bafulo.
from the family of Bafulo.
Mama yake aliitwa Apolina Wasende
And her mom name was Apolina Wasende,
wa familia ya Balala,
from a family of Balala,
ukoo wa Bashi Eoba,
from Bashir Oba,
katika kijiji cha Kachungwe Baraka.
from Bachungwe Baraka.
Mzee Andrea na mke wake Apolina walipata watoto watano,
Andrea and Apolina had 5 kids, children.
na marehemu tunayemuaga leo Martha Mishi ndio alikuwa kifungua mimba chao.
And our lost we have today was the firstborn in the family.
Martha Mishi alizaa na Elize Mkasa,
Martha gave birth to Elize Mkasa.
alizaa na alipata mtoto na Elize Mkasa
Martha was married to Elize Mkasa
wa familia ya Bashimwenda
from a family of Bashimwenda,
pa Mao Mwamsombo Baraka.
from Waoma Sombo Baraka.
Martha Mishi walifanikiwa kupata mtoto huyo mmoja anayeitwa Balease Stefano,
And they happened to have one kid named Balease Stefano.
na Balease kwa sasa ana watoto watano. Kwa hivyo Martha ameacha nyuma kijana wake Balease na wajukuu wake watano.
For that, Balease had 5 kids, so Martha left behind 5 grandchildren.
Masomo.
About school,
Marehemu alisoma shule ya msingi
our lost attended school, like elementary school,
kwenye shule ya Nkoko Mshimbaki pale Baraka.
from Baraka, school called Nkoko,
Marehemu alifanya kazi ya ukulima.
and she was a farmer.
Pamoja na hiyo alikuwa mwimbaji, muombaji na mwinjilisti.
With that, she was a singer, a prayer warrior, and she was evangelist. That, sorry, evangelist.
Mwaka wa 2009 Martha Mishi alikuja Marekani.
And in 2009, Martha arrived here in the United States.
Na mwaka wa 2013 alipatwa na stroke,
And in 2013, she got stroke.
na hiyo stroke ilisababishwa na pressure
And it was caused by pressure.
na ikapelekea marehemu kuwa mwenye kupooza,
And it led the lost to be paralyzed.
na alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 9 hadi mauti ilipomkuta.
And she was sick for 9 years until the death found her.
Alifariki tarehe 8 Januari mwaka 2022.
She passed away on January 8th, 2020, 22.
Marehemu alifariki akiwa mwenye umri wa miaka 78.
And she died while she was 78, 70. She was 78 years old.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
God give and God take. Let praise the Lord.
Sikia maisha ya dada yetu ndo hayo.
As you heard, the life of our sister is like that.
Ningalipenda kukaribisha wanafamilia wote. Tuna mwimbo katika kitabu cha wokovu.
I'd like to welcome the family members if there is a song to sing.
Mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu, dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo wote, sababu ninampenda Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Mimi Mkristo, neema kubwa niliokoka kutoka dhambi. Mimi Mkristo, hata ikiwa katika shida na mapigano. Mimi Mkristo na ni askari, nafanya vita kushinda dhambi. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Mimi Mkristo na ni mgeni, nimeifunga safari yangu na sitamani yaliyo huko, ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo na nchi yangu ni huko juu katika mbingu, hamna njaa na shida humo, Wakristo wote washiba. Hamna njaa na shida humo, Wakristo wote washiba mno. Mimi Mkristo, ni neno nzuri la kufariji moyoni mwangu.
Ushuhuda au maneno machache kwa ajili ya mama aliyetuacha toka kanisa.
Testimony or words about our loss from church.
Kama tulivyosikia historia kutoka kwa familia,
Just like how we heard the story from a family.
hatuna budi kuyarudia yote.
There is no need to repeat it all.
Hivyo walivyosema ndivyo ilivyokuwa.
Just how it was said, that's how it was.
Lakini kanisa kama kanisa
But church as a church,
haliwezi kukosa kusema neno juu ya aliyelala.
we can't deny to say a word about the ones who's arrest.
Kanisa linasema kwamba marehemu aliokoka na kubatizwa katika kanisa hili la Kimethodisti Huru nchini Kongo pale Mao Mshimbaki.
The church said that our lost received God and she was baptized in Congo and Shimbaki.
Pili,
Second,
huyu mama alikuwa mhudumu katika kanisa.
this mom was a prayer warrior.
Alifanya kazi ya Mungu
She did a work of God. She served God.
kama tulivyosikia kwamba alikuwa mwinjilisti.
Just like how we heard, she was.
Watu walipokimbia kutoka nchini Kongo kuja Tanzania,
And when people refuge from Congo to Tanzania,
alikuwepo na yeye huko Tanzania kama mkimbizi.
she was there in Tanzania, just like a refugee.
Siku asiyozani mwanadamu
Just a day man won't think about.
akabahatika huyo mama kuja huku Marekani.
She was fortunate to move here.
Na ikiwa alifika huku Marekani,
And when she arrived here,
hakutupa imani, hakuacha kanisa kama wanavyofanya wengine.
she didn't throw away her faith. She didn't let go of the church, just like how others do.
Anasema sasa nimefika duniani kama mbinguni.
She said, I've got here heaven like on earth.
Ewe unayejidanganya duniani kama mbinguni.
Like you are lied to yourself, heaven like earth.
Ikiwa tumefika mbinguni hatutalala kama anavyolala.
Just like if we got to heaven, we won't lay it just like how she's laid right now.
Aliendelea kuwa muumini ndani ya kanisa
She kept on being a service
hadi hayo matatizo yote yalipomkumba yenye kuwa katika dunia hii ya mateso,
until all the problems got to her.
mpaka siku hii ambapo tumeona mwili wake mbele yetu.
Until today, we see her body in front of us.
Amelala,
She's asleep. She's arrested.
ameaga dunia,
She said goodbye to the world.
hana masumbufu tena.
And she has no suffering.
Hatasikia kupooza, hatasikia maumivu, hatasikia njaa.
She won't feel paralyzed. She won't feel pain. She won't feel hungry.
Anakwenda kupumzika. Haleluya!
She's going to rest. Praise the Lord.
Enda kupumzika.
She's going to rest.
Biblia inasema ni lazima hawa wanaepata mateso katika Kristo,
The Bible says, it must for those who getting suffering in Christ, after they receive it, they must rest.
baada ya kuyapata ni lazima wapumzike. Lazima wapumzike, hawatakuwa na matatizo.
They must rest. There won't be a problem.
Hilo linaweza kuwa swali kwako na kwangu.
There might be one question for you and me.
Je, tutakapopumzika hivi
So if we rest just like this,
Kwa sababu anakosa akatiwa chini,
because she didn't have and she was laid down,
kanisa ikamweka chini kwa sababu alifaa kosa.
or the church let her down because she was in problem.
Na kufatana kweli na imani yake gisi aliyoishikilia.
So because of the faith that she had,
Ingawaje familia iliandika hapa aseme mwaka wa 2096 na 2098 aliparalize.
just like how the family wrote the dates of how she was paralyzed,
Lakini kuna muda wenye alifika hapa alikuwa akiingia kanisani.
there was a time when she got here, she was serving with us.
Hakukuwa kukitanda, alikuwa anaingia kanisani.
She was not on the bed, in the bed.
Na hapa ndo alikuwa akiingia.
She was coming to church, and here she was coming.
Napenda niseme kufatana na matendo.
And I want to speak about the action.
Mama huyu ingawaje alikuwa paralize, lakini kinywa chake akikuwa kinafungwa.
Even though this mom was paralyzed, but her mouth was not shut.
Na kama jinsi tulisikia jinsi alivyotumika kuanzia uamsho,
Just like how we heard that she served from the beginning.
alikuwa alishakuwa katika huduma za kumtumikia Mungu.
She was serving God.
Na wakati alifika hapa nako, ile kweli ilituambia seme mtu hali inaenda kubaya.
The family said that she's not well.
Tukajitahidi na mwalimu wa kanisa tukaenda muona,
So we tried with the teacher of a church. We went to visit her.
tukamkuta kweli hali sio nzuri.
And we found her, she was not well.
Tukakaa na yeye pale, wakaleta
And we sat with her.
Brought us tea and we fed her
Pamoja na kidogo kidogo ya mkate.
with a bit of bread.
Basi tukaona acha tufanye huduma.
So we decided to do service.
Yeye peke yake akatoa wimbo akasema ya kwamba uzima ninao moyoni.
Her alone brought a song and say, eternity I have in my heart, or life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akatoa hiyo wimbo tukaimba si wote.
She brought that song and we sang together.
Badala ya pale tukaanza na maombi, tukaomba.
After that, we start praying and we pray.
Basi nikaona akasema neno moja pale.
So I saw she said something.
Akaniambia mpendane.
She said, love each other.
Sikujua hiyo neno kama alitoa kwa ajili ya familia au kwa ajili ya kanisa.
And I didn't know what she was talking about, whether she was talking about family or about church.
Lakini linaunga sehemu yote kwenye kanisa na kwenye familia.
But that word meant to everywhere, whether it's church or family.
Akakuja ananiambia na muwe mnatembeleana.
And she said, visit each other. Sorry.
Nyuma ya hiyo neno sikusikia tena mkinywa wake kulitoka neno lingine.
And after his name.
Amen.
Amen.
Tutaimba huu wimbo ambaye mama amesema hapa ya kwamba aliuimba.
We are going to sing this song.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanifilia.
Hallelujah. Praise the Lord in whatever language.
Bwana Yesu asifiwe katika lugha zote.
We are here today to honor the life of Margaret Mishi.
Tuko hapa kushukuru maisha ya Mishi.
What a legacy she leaves in the life of all of you.
Ni mambo mangapi ameacha katika maisha aliyoyaishi.
Many of my favorite passages during the time of grieving were written by Isaiah the prophet.
Mimi neno ambalo napendelea sana wakati napokuwa nalia au mambo ya vifo, nasoma kitabu cha what verse you said?
Sorry.
Isaiah.
Isaiah.
Isaya
He provided us with great words of comfort.
alitupatia maneno ya kutusii.
And his writings have been preserved since about 700 BC
Na maneno yake yameandikwa kwa miaka mingi iliyopita
and placed in our book of the Bible.
na ipo katika kitabu cha Biblia.
So we'll refer to a few of his passages during the service.
Kwa hivyo tunasoma mambo ya moja katika kanisa letu,
May you also find great comfort in his words from God today.
na pengine na wewe uweze kupata neno ambalo la kuweza kusii katika wakati huu.
Isaiah 43, 1 through 5.
Isaya 43:1-5.
But now this is what the Lord says.
Na haya ndiyo Mungu alisema,
He who created you, he who formed you, Do not fear, for I have redeemed or purchased you.
yeye aliyekuumba, yeye Usiogope, kwa maana yeye amekuwa pamoja nawe.
I have summoned you by name.
Nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu,
You are mine. For I am the Lord your God, the Holy One, your Savior.
kwa maana mimi ni Mungu wako, mtakatifu, msaidizi,
Since you are precious and honored in my sight,
kwa maana wewe ni mzuri kwangu na unaheshimika mbele yangu,
and because I love you,
na kwa maana nakupenda,
do not be afraid, for I am with you.
usiwe na shaka, kwa maana mimi niko pamoja nawe.
Isaiah tells us that the Holy One, or the set-apart One,
Isaya aliongelea kuhusu mtakatifu.
he is our God.
Yeye ni Mungu wetu.
He is the one who created the earth.
Yeye ndiye aliyeumba dunia,
And he created human beings in his own image, in his likeness.
akaumba watu kutoka mfano wake.
He breathed into them the very breath of God himself.
Aliumba watu kutoka kwake yeye peke yake Mungu.
In the New Testament, the Apostle Paul
Na katika kitabu cha Biblia mpya
also tells us that God's Son, Jesus,
imetuambia kuwa Mungu alimtuma mwana wake Yesu,
continues to create and sustain everything.
na alizidi kuumba na kuweza kusapoti kila kitu.
So every morning when we wake up and breathe, it is a gift from God.
Kwa hivyo kila asubuhi tunapoamka na kupumua ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Every breath that Mishi breathed was a gift from God.
Kila pumzi Mishi alipumua ilikuwa ni gift kutoka kwa Mungu, zawadi.
A gift to Mishi and a gift to us.
Ni zawadi kwa yeye na zawadi kwetu.
God tells us that the death of his saints is precious in his sight,
Na Yesu, Mungu alituambia kuwa kifo ni kipo mbele yake.
and that he is with us as we walk through the death of a loved one.
Na alisema kuwa hapo pamoja nasi wakati tunapotembelea tunapozunguka katika kifo cha mwenzetu aliyetuacha.
Recently, we just celebrated the coming of Jesus.
Na muda uliopita tuliweza kushangilia kuja kwa Yesu.
Another name for Jesus, Emmanuel,
Na jingine jina la Yesu ni Emmanuel,
means God is with us.
ikimaanisha kuwa Mungu pamoja nasi.
God came to earth through Jesus
Mungu alikuja duniani kupitia Yesu
to live with us.
kuishi pamoja nasi.
And he now dwells in the hearts of those who believe and follow him.
Na ameishi pamoja nasi wale ambao wanaamini na kumfuata.
But what do we do with these feelings of grief and loss?
Na kitu gani tutakachokifanya tukiwa tunajihisi hisia za kuachika na wenzetu wanaotuacha?
Sometimes they can be overwhelming.
Kuna wakati inakuwa ni ngumu sana.
Like his disciples, we cry out, Lord, help us.
Kama sisi wafuasi wake tunalia kuwa Mungu tusaidie.
We're drowning.
You can go ahead.
Okay. Let me suggest that there is purpose in our grief.
Naweza nikasii kuwa kuko maana ya sisi kuachika.
There is purpose as we gather together for this service.
Kuna maana ya sisi kuwepo hapa.
The first that we've done is to honor the life of Mishi.
Na ya kwanza ni kushukuru maisha ya mwenzetu aliyetuacha.
Isaiah also tells us in chapter 46
Na Isaya imetuambia kutoka chapter ya 46
that God has been caring for Mishi all along.
kuwa Mungu amekuwa na marehemu wakati wote.
Listen to me,
Asikilizeni kwangu.
you whom I have upheld since your birth. You whom I have upheld since your birth
Wewe ambaye niliyemjua tangu kuzaliwa kwako,
and have carried since you were born.
nimekuchukua tangu ulipozaliwa,
I am he.
na
I am he.
He was with her at the end of her life.
Na amekuwa pamoja naye mpaka mwisho wa maisha yake.
And he's with her now.
Na iko pamoja naye tena kwa mara nyingine kwa sasa.
And even though we don't understand, God's timing is just.
Hata kama tuwezi tukaelewa, muda wa Mungu ni mwema.
And it's God who determines the timing of life and death.
Na Mungu mwenyewe ndo anajua muda wa maisha na kifo.
He has summoned Martha Mishi by name.
Amemuita marehemu kwa jina lake.
And so we trust that somehow 78 was just the right age for Mishi.
Na kwa hivyo tunaelewa kuwa kwa miaka 79 ni muda ulikuwa ni wakati mzuri kwa marehemu kutuacha.
And we treasure and praise God and thank him for the time that we had with her.
Na tunamshukuru na kumsifu Mungu kwa ule muda ambao tulikuwa na marehemu.
Look at this group. Mishi touched all of your lives.
Angalia grupe hizi tulizo nazo, marehemu aligusa kila mmoja.
And life will not be quite the same without her.
Na maisha pengine hayawezi akawa sawa sawa pasipo yeye.
She impacted each of you,
Ila alisaidia kila mmoja kati yetu.
and she will continue to live on and influence you through your memories,
Na atazidi kuishi pamoja nasi katika makumbukumbu,
through the prayers she prayed for you,
katika maombi aliyoomba kwa ajili yetu,
and through the stories that you keep alive with each other.
na katika historia ambazo tumeweka juu ya wengine.
I have heard in the last few days how much Misi was a strong person of prayer.
Nimesikia siku ngapi zilizopita kuwa marehemu alikuwa ni mwombaji mzuri.
Someone has said that no one can preach our funeral. We preach our own funeral.
Na kuna mmoja alisema kuwa hakuna mmoja ambaye anaweza akahubiri katika kilio, ila sisi wenyewe ndo tuna preach, tunahubiri.
Mishi preached her own service with her life.
Na marehemu aliweza kuhubiri katika maisha yake,
And it sounds like it was a good one.
na inasikilika kuwa ilikuwa ni nzuri sana.
What a great life that she lived.
Ni maisha mazuri ameishi.
In the last years, she struggled,
Na mwaka uliopita alihangaika,
but she always maintained her faith.
lakini alikaa pamoja na imani yake.
What a wonderful legacy.
Imekuwa ni vizuri sana.
And so through memories, we celebrate the strong,
Kwa hivyo kupitia kumbukumbu zetu tunasherehekea hayo.
influential woman
Mtu ambaye anasaidia,
that was so loved and will be so missed.
ambaye aliyependwa na kweli tutamkumbuka.
Keep her stories alive with each other,
Ameweka historia katika maisha,
which is the second reason for grief and for this sacred service together.
na ambayo ni sababu ya pili kwa sisi kuwa kama tulivyo na kuwa hapa.
We are here to draw close to each other
Tuko hapa tuwe pamoja
and to share the grief as we cling to her memories.
na tuweze kugawa mambo tunayoyajihisi kwa sasa kupitia kumbukumbu.
We were designed by God in his image
Tuliumbwa na Mungu kutoka image yake,
to be like him, to feel these deep emotions,
kuwa kama yeye, kujisikia kama tunavyojisikia,
to share memories as a family and community,
kugawa memory, kumbukumbu kama jinsi tulivyo familia,
to draw comfort and strength from each other.
na kuwa na tumaini,
You are a different person because of Mishi.
na uko mtu tofauti kwa ajili ya marehemu.
Her life will continue to speak meaning Live on as you play her memories to each other.
Atazidi kuishi kila wakati unapokuwa unakumbuka kumbukumbu zake.
In times of loneliness and sorrow,
Katika wakati wa kulia na wakati wa pekee,
the presence of friends and family and the community of God
uwepo wa familia pamoja na Mungu
can be a source of strength.
inaweza ikawa ni jambo la kukuletea nguvu.
There's something very beautiful about the expression of sympathy.
Kuna kitu kizuri kuhusu kujisikia juu ya mwingine, kusikia hisia za mwingine,
And your small acts of kindness toward the family.
na matendo yako madogo ya wema inasaidia wengine.
Please keep them coming.
Kwa hivyo tafadhali endeleeni.
This is not a time for guilt,
Hii sio wakati ya kujisikia ubaya
regrets, or wishing what might have been or should have been.
au kuregret
Wishing what might have been or should have been.
au kutamani mambo ambayo yangelitimia ambayo hayakutimia.
Today is not a time to remember the bad times.
Na leo sio wakati ya kuweza kukumbuka mambo mabaya,
We all have those.
sote tuko nayo,
But it's a time for sharing the beautiful memories
ila ni wakati wa kuweza kugawa kumbukumbu nzuri
and the moments you recall of Mishi.
na wakati ambao umemuita marehemu,
However, it is a good time to take a look at our relationships.
na ni muda mzuri wa kuweza kuangalia relasio yetu tulio nayo.
Don't wait to tell someone you love them.
Usisubiri kumwambia mtu kuwa unampenda.
If you have something to say, say it now.
Kama una kitu cha kuongea na useme kwa sasa.
Do it now, because no matter how many years,
Fanya kwa sasa, kwa maana haijalishi ni miaka mingapi,
life is short.
maisha ni mafupi.
And finally,
Na la mwisho,
not only were we meant to draw comfort from memories, we were not only meant to draw comfort from memories,
haimaanishi kuwa tumekuwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kupitia kumbukumbu zetu
and from each other,
na kupitia sote
we were meant to draw close to God,
tumemanishwa kuwa pamoja, kuwa karibu na Mungu.
to find comfort,
Tupate
strength,
faraja. Asante.
strength,
Tupate faraja, tupate nguvu, amani na kuokoka
peace, and healing in His presence.
katika uwepo wake.
Isaiah 55 starts with,
Kusoma kitabu cha Isaya
come,
51.
Come, all you who are thirsty,
Alisema kuwa njooni nyote mulie na kiu, njooni kwa maji,
come to the waters. And you who have no money,
na nyie msiokuwa na hela,
come, buy and eat,
njooni mkanunue na mle
without money and without cost.
pasipo hela.
Listen to me, and you will delight in the richest of fare.
Sikilizeni kwangu na nyinyi mtaishi katika maisha mazuri.
Come to me, listen, that you may live.
Njooni kwangu, sikilizeni kuwa wewe unaweza ukaishi.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Mungu, unaweza ukapatikana.
Call on him while he is near.
Muite kwa maana yeye yu karibu.
Turn to the Lord, and he will have mercy.
Geuka kwake naye atakuwa na msamaha,
And to our God, for he will freely pardon.
na kwake Mungu atasaidia.
Jesus Christ said,
Yesu Kristo alisema,
"Come to me, all you who are weary
njooni kwangu nyote mlio na mizigo
and And burdened,
mizigo,
and I will give you rest.
nami nitawapatia.
Learn from me,
Jifunze kutoka kwangu,
for I am gentle and humble in heart,
kwa maana mimi ni mtulivu
and you will find rest for your souls.
na wewe utatulia.
Isaiah says he is the one holy God.
Na Isaya alisema kuwa yeye ni mmoja Mungu mwenyewe,
There is no God like our God,
na hakuna Mungu kama Mungu wetu,
the Father of compassion,
Mungu wa mengi,
the God of all comfort,
Mungu anayeleta tumaini,
who comforts us in all our troubles,
anayetusaidia katika mihangaiko yetu,
a God of love and justice.
Mungu wa upendo na amani.
David, in the famous 23rd Psalm,
David alisema
states God is with us even in the valley of the shadow of death.
kuwa Mungu yu pamoja nasi hata wakati wa kifo.
Throughout Scripture, God describes himself as reaching out to mankind,
Na katika maneno ya Biblia Mungu anasema kuwa amegusa kila mahali kwa kila mmoja.
slow to anger,
Yeye ni mtulivu kwa hasira,
and yet rich in compassion and love.
ila ni tajiri kwa mengi pamoja na upendo.
Maybe it's a good time to reach out to God, or to reach back to God, sorry,
Pengine ni muda mzuri wa kuweza kuita kwake Yesu Mungu,
for healing and comfort.
kwa maana yeye ataleta amani.
If Mishi could come back today,
Kama marehemu anaweza akaja leo,
she would tell you to seek God.
atawaambia kuwa mtafuteni Mungu.
Jesus told a story of a man who passed on,
Yesu alisema historia kuhusu mtu aliyekufa,
and all he wanted was for Abraham
na yote ambaye aliyetamani ni kwa ajili Abraham,
to tell his family to listen to God.
ni kwa ajili ya Abraham waambie familia yake kuwa isikie kwa Mungu.
Abraham told the man that he could not cross that chasm,
Na Abraham alimwambia huyu mtu kuwa hawezi akapitia hapo,
but that the family had the words of Scripture.
ila familia ilikuwa na maneno ya Biblia,
Mishi would tell you to accept comfort and direction from those words of God.
na marehemu angelitamani kuwa tupokee amani na maneno kutoka kwa Mungu.
And so I encourage you today
Kwa hivyo nawasihi leo
to celebrate every moment of Mishi's life,
tushangilie kila wakati ya marehemu, ya maisha ya marehemu,
to share grief, memories, and comfort with each other.
tuweze kugawa memories
Comfort
pamoja na amani
with each other.
pamoja.
Make it a priority to tell someone you love them.
Weka kuwa muhimu sana kuambia mtu kuwa unampenda.
Seek God for comfort, because he says those who seek him find him.
Mtafute Mungu kwa amani, kwa maana alisema wale wanaomtafuta watampata.
Those are the purposes that we have for grief together.
Hiyo ndiyo maana tulio nayo kwa sisi kuwa pamoja.
Oh, and if Mishi could tell you,
Na kama marehemu anaweza akakwambia,
what a wonderful place.
ni nafasi nzuri sana,
What a beautiful place.
ni nafasi nzuri sana.
If you could see her now,
Kama unaweza kumuona kwa sasa, hakuna maumivu,
no pain, no suffering,
hakuna maumivu,
happy, well, walking and running in the warmth and light of God's love.
kuko furaha vizuri, kutembea na kukimbia katika mwangaza na upendo wa Mungu.
Looking forward to being reunited with her children and grandchildren.
Natamani tena kuonana pamoja na watoto wake pamoja na wajukuu wake.
And we look forward to a reunion with her.
Na sisi tunatamani nasi hivyo hivyo.
Jesus said, I am the resurrection and the life.
Yesu alisema kuwa yeye ni ufunguo na uzima na ngazi.
The one who believes in me
Na yeye anayeamini ndani yangu,
though they die, yet shall they live.
na wale wanaoishi, wale wanaokufa wataishi.
He also said, do not let your hearts be troubled.
Na alisema kuwa usiache moyo wako uhangaike.
Trust in God.
Amini ndani ya Mungu.
Trust also in me.
Amini ndani yangu.
In my Father's house are many rooms or mansions.
Niamini mimi. Na katika moyo wa Mungu kuna nafasi nyingi ambazo zimeongelewa.
If it were not so, I would have told you.
Kama hakuna nisingelikwambia.
I go to prepare a place for you.
Nimeenda kuandalia nafasi kwa ajili yenu.
And if I go to prepare a place for you,
Na kama naenda kuandalia nafasi kwa ajili yenu,
I will come back and take you to be with me,
nitarudi tena na nitakuchukua pamoja nami.
that you also may be where I am.
Na wewe unaweza ukawa kule nitakapokuwa.
You know the way to the place I am going.
Unajua njia na mahali ninapokwenda.
Thomas said to him, Lord, we don't know where you are going.
Na Tom alisema kwake kuwa mimi hatujui unapokwenda.
So how can we know the way?
So inawezekanaje tukajua mahali unapokwenda au njia unapokwenda?
And Jesus answered,
Na Yesu akajibu,
I am the way, the truth, and the life.
mimi ni njia, ukweli na maisha.
No one comes to the Father except through me.
Hakuna kujaye kwa Baba ila kupitia kwangu.
So then, as much as God Almighty,
Na kwa vivyo kama jinsi Mungu mkuu
in his wise providence, in his wisdom,
katika mambo anayajua
has called Mishi out of this world,
amemuita marehemu kutoka dunia.
we are going to head now to commit her body to its final resting place. We are going to, yeah. We are going there
Tunaenda kwenye mazishi
to its final resting place and her soul to the God of the resurrection,
katika mahali yake ya mwisho mpaka ufufuo wa Mungu.
in whom she trusted
Na tunaamini kuwa, na sisi tunaamini,
and whom we trust, and we look forward to the resurrection and the kingdom of God.
na tutaangalia kwa ajili ya ufufuo huo.
May I pray for you?
Naweza nikaomba.
Lord Jesus, thank you so much again for the life of Mishi. I pray that you would provide comfort and blessing for this family as they lay her to rest. That you will provide us the memories, that you will deal with our grief, that you will comfort us. And I pray that people will trust you, that we will see Mishi again. I pray these things in Jesus' name. Amen.
Lwenda lwa mikoloto oyana Yesu we. Lwenda lwa mikoloto oyana beni beno. Lwenda lwa mikoloto oyana Yesu we. Oyana beni. Ae lwenda lwa mikolo oyana beni obe. Lwenda lwa mikolo oyana beni. Oyana beni. Lwenda lwa mikoloto oyana beni beno. Lwenda lwa mikoloto na Yesu we. Haleluya!
Hallelujah.
Safari ya kwenda mbinguni, kila mmoja ajiulize ataenda na nani?
The travel to go to heaven, everybody should ask who they will go with.
Utaenda na nani?
Who are you going with?
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth.
Mtu haji kwa Baba
Nobody
asipopitia kwangu.
goes to my Father by me.
Huo mlango hatauona. Huo mlango hatauona.
That door won't be seen.
Sasa wewe utaenda na nani?
And you, who you go with?
Bwana Yesu atubariki sana.
Praise the Lord.
Hamjambo kabisa. Kwanza ni washukuru watu wote
First, I want to thank everybody
waliofika hapa kuhudhuria kwenye sherehe za mwisho
who are gathered here to celebrate the last moment,
za kuagana na mwili wa dada yetu marehemu.
to say goodbye for the love to the lost.
Hiyo inaonyesha ushikamano,
He has shows we working together,
umoja pamoja na upendo,
one and love,
na vile vile inadumisha mila zetu na desturi.
and so it also shows our culture.
Pili,
And second,
kwa niaba ya jamii yetu tukufu ya Babondo,
on behalf of Babondo,
ninakwenda kusema pole
I'm going to say sorry and sorry,
pole pole sana kwa familia mzima iliyoachwa, kwa sababu tangia Mungu amwambie Adamu na kufa utakufa,
so sorry, because when God said, talk to Adam and tell him you die, and he will die.
hadi leo hatujazoea kifo.
Until today, there's death.
Kwa maana hiyo kifo kikifika kinaleta majonzi,
Because of that, when the death arrived, it brings sorrow, sadness, and pain.
huzuni na uchungu sana. Lakini mimi
But me,
huwaga nafarijika kitu kimoja,
I am comforted with one thing.
kwa sababu wapasteri wanatuambia kwamba hiyo ni njia yetu sisi wote,
Because pastors tell us every single time that it's a way of everybody.
na kama ni njia ndo faraja kwetu sisi wote, hata kama tuna uchungu, lakini tujue kwamba ni njia yetu sisi wote.
And if it's a way, even if we are in pain, we shall know that it's a way of everybody.
Mimi binafsi
I myself,
nina miaka takriban 5 hapa Michigan,
I am almost 5 years in Michigan,
lakini sikuwahi kumuona marehemu.
but I never seen a death person.
Nilimkuta tayari ameshakuwa kwenye kitanda cha magonjwa.
I found her already dead.
Na kama tulivyosikia hotuba kwa familia,
And when we heard the testimony from the family,
wanasema marehemu alikaa karibu miaka 9 ni mgonjwa.
they said our lost was suffered for almost 9 years.
Lakini siku na tarehe zilikuwa hazijafika.
But now, time and date.
Kwa lugha nyingine tuseme kwamba tiketi yake ilikuwa haijaandaliwa. Na hivyo tiketi yake ilikuwa haijaandaliwa hapo kwa sababu ya safari.
And other word, we might say her ticket was not yet prepared.
Na kwa kumalizia, uwaga nafarijika sana na mwimbaji wa wokovu,
And for to finish, I am comforted with the singers.
kwa sababu nilisikia hapa tuimba wokovu na mchungaji alirudilia ile neno mara 3
I heard a song, and the pastor repeated that word like 3 times.
kwamba kuishi ni Kristo
Like dying is Christ. Well, living is Christ.
na kufa ni faida. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli.
And living is Christ, and death is a benefit for every truly Christian.
Kumbe kuna faida baada ya kifo.
So there is a benefit after death.
Na hiyo faida baada ya kifo ni sisi wote kujiweka katika kivuli cha nani? Cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
So it's great that since there is a benefit and dying, so it's better we follow the way of Christ.
Na kwa kumalizia,
And final,
naomba niwaambie watu wote, baada ya kuandamana kwenda makaburini,
I want to instruct everybody on our way going to the place.
tukimaliza mchakato mzima wa makaburini kuweka dada yetu kwenye nafasi yake ya milele, tunaomba tena turudi wote hapa ukumbini ili tunywe kikombe cha maji.
When we are done
Bwana Yesu asifiwe sana.
at the serving over there, we want everybody to come back here at the church.
Tunasema tena
I say again,
amjambo, amjambo familia.
hello, hello family.
Baada ya kuweza kusema neno, najua kwamba saa zimesonga mbele sana, tunakuwa na muda kidogo.
When speaking of, I think time as it's going, and I will just short my word.
Nitatoa kwanza pole kwa jamaa yenye imepatwa na msiba kujina ya Communauté Congolaise.
I want to give sorry. I'm going to give my condolences to the people who have lost, and from
Tunasema pole sana.
Leo ni siku ya kuweza kusherehekea maisha ya Mama Martha Mishi,
And today is a day that we celebrate our life of our lost, the life of our lost.
na tukasema tuangalie sana
And we want to see deeply.
Mama Mishi. Tunaita Mama Misha, lakini ni mama yetu kupitia umri ya miaka yenye nayo.
We call her our mom just because of the age that she passed away at.
Ni mama yetu, ni shangazi yetu, ni tate yetu, ni dada yetu.
She's our mom, she's our auntie, she's our grandma, she's our sister.
Na tukaangalia tena ndani, tutampata anakaa hapa kwa Michigan Grand Rapids baada ya miaka 14.
And we have seen inside, we found out she lives in a Grand Rapids for almost 10 years.
Ni kitu kenye nakuwa nikisema kila wakati.
It's something that I've been saying ever since.
Nikaangalia katika chumba tunakaa hapo saizi
And I've seen in a room that we are at right now.
na nikahesabu Wakongomani wote wenye wako hapa West Michigan,
And I've counted every Congolese who are here in West Michigan,
bila kusema wenyewe wametoka nje.
without counting the people who come outside.
Watu wenye kuwa hapa katika hii chumba hawafiki hata 1 ya 10 ya Wakongomani wenye wako hapa West Michigan.
There is not past, there are not past 10 people in here who've been lived here.
Ingelikuwa kabisa kama sisi Wakongomani tuna umoja na tunashirikiana vizuri, siku ya kulia mama yetu wa umri ya miaka hii hatungelipata hata nafasi mwa hii chumba. Nasema hivyo. Hii na watu wenye kuwa katika chumba hii saa hizi hawaenee hata 1 ya 10 ya Wakongomani wenyewe wanaishi hapa West Michigan.
For all the people who are in here, gathering here, there is not past 10, they are not past 10 of the people who lived here.
Siku ya kulia mama wa umri wa miaka kama hii mwanakaa na sisi hapa miaka 14 hapa West Michigan, ilikuwa ni siku yenye hii chumba haingelipata nafasi, watu wangijaa mpaka huku nje.
The time that we are gathered here, and our mom here lived here for almost 14 years, and it's never been full as it is.
Tulisikia maombi ya kumsindikiza mama.
We heard the prayer of,
Tunashukuru sana kusikia hotuba ya maisha yake ilikuwa nzuri,
we heard the testimony of our life was good, but
lakini watoto wake wenye kuwa hapa West Michigan hawaonekani.
her children who are here in Michigan, they are not here. They are not found.
Hiyo nitaka nigusie sana. Kwa hiyo ni sababu gani
I want to speak about that. Why?
tunakosa hiyo upendo? Kwa sababu ya makabila.
We don't have that love because of the culture.
Tunatoka Kongo sisi wote,
We both from Congo.
na kila siku nakuwa nikisema kabila yetu sio kuwa Murega, kuwa Mubembe, kuwa Mkongo, kuwa Mukasai. Kabila yetu inaitwa Kongo.
As we all from Congo, and we are not to be, we can't be judging others. It doesn't matter whether you are Murega or whatever culture that you are.
Sio kusema wadogo yangu mimi ni Murega, wadogo yangu wa Bondo, sio kusema nitawapaga mafuta saizi.
It's not like I will wear my children's lotion,
Nikaenda kukilio ya Wakasai
and I will go to the funeral to Kasai, to Bakongo,
ya Bakongo, nitaona tu ni wale wale tu,
and I found out that they're the same.
kwa kuwa Waswahili watakuwa wadogo sana.
Because the people speak Swahili, they are Congolese.
Nikaenda pande ya Waswahili, wale wa kusema Mangala watakuwa wadogo sana.
And I went to people speak Swahili and Lingala, they are all Congolese.
Pelo ni kijana wetu hapa mwenyewe, naweza nikashukuru sana mkominote.
There is one A teenager that I would like to give thanks.
Hana mipaka,
She has no boundaries.
anaingia fasi yote, achague kabila,
He has no boundaries and he doesn't choose culture.
akwe mfano hata wengine wakukuja
He can be an example for those who might come.
wengi, wengine wote Wabondo wakwe mfano ya pendo,
And every Babondo teenagers should be take example from him.
ili tupate namna ya kuwa umoja hapa West Michigan.
So we can have a way of working together and being together here in Michigan.
Basi hiyo ni neno nitafuta tu kuongea.
So that's all I want to say.
Nashukuru sana kwa wote wenyewe walifika kwa kuweza kusindikiza mama,
Thank you. Thank you for all who are gathered here.
zaidi wenyewe wametoka state nyingine ya nje. Tunashukuru sana kwa kuja kuwa pamoja na sisi hapa kama kikundi wa Wakongomani, na Mungu awabariki.
Thank you for all who come and who are going.
Unolombele yenu ikibochiwa welongo etano ili chini ine
The one before you is Welongo Etabo.
iya ochi abana bababondo Marekani mzima. Alafu natomwa na emo ya babondo Marekani nibonicholela n'abana bababondo bale Michigan.
I was invited to come cry with the children of Babondo in Michigan.
Alafu bacho balakanye ni nana ola ni mubwele miomo longe miomo tole amuchunge nenu
And they sent me a message. And we are together with you.
na toetakane iondana
And let's keep loving each other.
na oshile binge bina binishile na lakwa nalomba kabijanga byabo we elela
There were other words that was sent, but since the time is gone,
na mwana tunashibitenda muyotoa bana bababondo bale bashisangane
we can speak of it when we're coming back. When we are coming back, we can meet somewhere and speak of it.
to ashitende eyo ino lakini nalakwa niwena naola ni mubwele miomo miomo longe
But I was sent to offer you guys my condolences.
emo yababondo ile amuchunge nenu
And Babondo are together with you.
na mawaya
And our mom was gone.
aye nalembe ayesu
Travel in peace.
lechubange tuli numanake
And we are behind her.
nichangana na yake chake sifa chatendwa
And now, because of the goodness was spoken,
tuli na bwisengo ni welomolo suku
we know that one day,
ubale bose bashikwache Yesu Kristo
for everybody who accepted Christ,
tuyosangana na olumama na abechangiwe.
we will unite again. And let God bless.
Amen.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh.
Sema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na majonzi, tunamwalika mchungaji Alanga kutuombea kabla tujaweka mwili wa mwanadamu.
Mungu mtakatifu, Mungu ukae mahali panapoinuka sana, tunakushukuru kwa kupata muda kama huu. Ulijua mambo hayo kabla misingi ya ulimwengu haijakuweko, kwamba siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Na kabla ya kulalisha mwili wa marehemu udongoni, tunakualika Baba wewe uwepo na usaidie kila tendo na kila jambo litakalotendeka mahali hapa. Kwa utukufu wa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu 19 verse 25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 verse ya 7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni.
We are asking the one responsible.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonana, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba.
Tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo, kipo popote tulipo, kipo. Tumwombe Mungu atulinde.
Mavumbi kwa mavumbi.
Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka.
Tazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu
Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia,
kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote waliolala katika jina lake isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka.
Amen.
Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha? Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Mungu wa rehema zake nyingi, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila mwaminie yeye ajapokufa atakuwa naishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele.
Ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Twakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, uwe na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii starehe katika yeye na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho.
Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana.
Amen.
Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki,